So ladies wenye mko Kenya ama wenye mmeoleka, my dear sister, my co-wives, hao wote ni mabwana zangu. Wacha niwaambie kitu kimoja. Not that nyinyi si eti nyinyi si wazuri, eti nyinyi si yani, unaweza pata labda unakosea bwanako, lakini wewe huwezi jua kama unamkosea. Na mwanaume naye anataka mwanamke mwenye ako hard working, mwanamke mwenye anavumilia, pia mwanamke mwenye ako na upendo, mwanamke mwenye ako na furaha. Hicho ndicho kitu mwanaume anataka sana. So mtakuja kuanza kuuliza RIRUMASOFT akili yake? Hapana, mimi tu niko sawa, lakini nawaambia ukweli. So my guys, my ladies, labda mmekosana bwanako kitu kidogo, kama ni kitu ulimuomba akakosa, basi ukamjibu mbaya, ukakasirika na ukakimbia kwa bedi kulala, ukamwacha mwanaume wako hapo. Hiyo ndio njia moja shetani anatumia peke yake. Anaanza kumwingilia bwanako sasa, anaanza kusema huyu mwanamke ni kama aniheshimu, atatoka hapa kesho ama kesho kutwa. Wacha basi nianze kutafuta wasichana wenye wako hard working, na hao wanawake ni sisi hawa wenye unaona hapa, wanawake pomba. Usiseme eti kila mtu mwenye alikuja Gulf eti kusoma. Wacha niwaambie, mimi nilikuwa training, nilikuwa hata na walimu. Kuna walimu walikuwa wameanza tu hapo hivyo, walikuwa ni wameacha kazi wakuje huku Gulf. Umesikia? Yaani si eti hawakusoma, wamesoma. Waka hapa tu, they are hard working, wanajua life ni ngumu. So kama bwanako labda unamuomba kitu anakwambia hana, una raise voice, unaongea maneno mengi mengi hadi inafikia mahali unamwambia wewe si mwanaume. Sisi wenye tuko hapa, wenye tunasafu hao wanaume wa watu, tushajua sasa ni nini mwanaume, na tukimshika huyo bwanako basi kumuona ni kazi ngumu tena. Lakini mimi nawaipia asili. We are here for entertainment, guys. Ni vile yani sijui ni nini ina happen, lakini we are here for entertainment. So those guys wenye wako Kenya, wende kwa msichana mwenye una date hapa Gulf, akuje msimeet, iko 50-50. Mumeet au msimeet, it depends unampeleka aje. Mimi kitu ambacho naambia wasichana wenye wako Gulf au wanaume wetu wenye wako Kenya au mabwana zetu, wachana sasa ma co-wives au mabwana zetu wenye wako Kenya. My dear sister, mwanaume anaoa na hivyo ndivyo anafanya, hata huwezi amini. Unakuja kushtukia mwanaume ako na bibi na hujui. Aya, tuache hayo. Na unapata maybe ni kijana ha? Hajaoa, lakini huyo mwanaume kwa siku juu anafanya mambo mangapi, lakini na wewe na akili yako unasikia, "Hey baby yake unitumie kama 100," basi unamtumia yeye tu ile pesa, naye anakomboa lodging, anafaidika na vitu viwili, anafaidika na pesa yako na pale Kenya anafaidika na kutu ya mtu. So as time goes by, ukitoka hapo ukifika pale utakuja kwenda kulalia nini yenye inanuka yani. You see guys, wachana na hao maguy. Fika Kenya bana, mtu atakuja. Haina kama basi utafika Kenya, si ukae na mpenzi wako hapa Gulf, si ukatiwe hapa Gulf basi kama utaweza. Wale wenye wako Kenya achana nao, achana nao. Vitu ambazo wanafanya kwa siku ni vitu mingi. Hebu jiulize, mwanaume anaona skati ngapi kwa siku? Wewe wakati ulikuwa pale Kenya ulikuwa unaona long ngapi kwa siku zinakutembea zinakuita? Hebu niambie kama ulikuwa unatembea bila kufanyiwa kwa barabara kila siku, lakini ulikuwa unalenga, basi wale wanaume hawalengangi, hao ndio wale wenye walikuwa wanakuita na hivyo ndivyo wanafanyia wengine huko.